Fahari kiasi gani nembo ya Simba inaungana vilabu kama Manchester United, lakini pia Arsenal, West Ham kwenye hili, lakini pia pengine ni thamani na umuhimu wa Simba.
Ya, kwa sasa sisi na West Ham, Atletico Madrid, Manchester City, sisi ni ndugu moja. Yaani tunakaa tunazungumza maendeleo ya kibiashara ya timu zetu. Sisi na watu wa Manchester City, kwa sababu wote sisi bosi wetu ni mmoja, ni Betway. Hii inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufahamika zaidi, inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufanya biashara na brand kubwa kubwa zaidi. Nakumbuka mwezi mmoja uliopita miwili, tulimtangaza Diadora kuwa ni kit supply wa Simba. Diadora ni kampuni kutoka Italia. Leo tunaingia na Betway, kampuni kutoka England. Maana kwamba tunazidi kuitanua Simba, tunazidi kuifanya Simba ionekane na iendelee kuwa chapa kweli kweli duniani.
Mmetangaza kuhusiana na pre-season kwamba kikosi kitaanza maandalizi kuelekea Egypt.
Tunataraji kuondoka kesho Jumatano alfajiri kuelekea Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki, kuanza maandalizi kuelekea msimu ujao 25-26. Wachezaji wetu wote wameshawasili kambini tangu tarehe 25 ya mwezi huu wa saba. Tumefanya mazoezi mepesi kwa muda wa siku hizi tano ikiwemo gym na uwanjani, na kesho tukiamka salama, vijana wanakwea pipa wanakwenda kujifungia Ismailia Misri na kufanya maandalizi makubwa na kabambe kwa muda wa wiki 4. Tutarejea hapa mwishoni mwa mwezi wa 8 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Simba Day pamoja na ushiriki wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano mengi.
Hii Betway ni uhusiano wowote na ile namba 6 ambayo ilikuuga sana mitandao,
Ya, tulitoa kodi ya herufi 6, kila mmoja akasema yake. Kuna wengine wakasema Fatma maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema Faisal maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema Kijui ni yeye herufi 6, lakini kiuhalisia kabisa Betway 1 2 3 4 5 6, herufi 6 ambazo sisi tulizungumzia ilikuwa ni Betway ambaye ni mdhamini wetu wa mkuu. Kwa wale wote ambao walikuwa wakihusisha namba 6 hii na namba 6 ya taifa, yalikuwa ni tafsiri yao, lakini sisi tafsiri yetu ilikuwa ni herufi 6 hii ya Betway.
lakini mnafanya kila namna kuwakata kiu ambao wana hiyo tafsiri yao. Jitihada, kwa maana jitihada.
Maana ya Faisal,
Siwezi kusema jitihada zinafanyika ama hazifanyiki, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba tunamtamani kweli kweli, na tamaa ndio ya binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukatamani tusipate na ukatamani ukapata. I'm not sure kama juhudi zinafanyika za kumleta Fei Simba Sports ama hazifanyi, I'm not sure. Lakini mimi ninachopenda kusema tu ni kwamba kwa sasa tungeacha kuuliza kuhusiana na Faisal ili tumpe nafasi kijana a concentrate na michuano ya CHAN. Ana mzigo mzito, ana kazi kubwa, yeye ndio star wetu kwenye timu ya taifa. Maana yake ana jukumu kubwa, nchi nzima inamwangalia Fei atafanya nini kwenye CHAN safari. Kwa hiyo tumpe muda, tumwache huru aweze kufanya kazi ya taifa, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Mimi nichukue nafasi hii kuomba ndugu zangu waandishi wa habari, msiniulize tena kuhusiana na Faisal Salum. Kama kuna lolote tutaangalia jina lake kwenye sanduku, kama limo tutamtambulisha, kama halimo ataendelea kubaki kwenye timu yake pendwa ya Azam FC.
ni kweli mmepewa Jonathan Sowah kama mmepewa mtu wa Jonathan Sowah, ni kweli mmempewa bure?
Haji, sanduku litafunguliwa lini?
Sanduku linafunguliwa rasmi kuanzia leo. Watangazieni wana Simba ya kwamba mnyama anafungua sanduku leo. Leo tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine. Tunaanza vyuma juu ya vyuma, tunaanza mambo juu ya mambo. Leo wana Simba wataona wachezaji wao wa kwanza, mchezaji wa kwanza kutambulishwa Simba Sports Club ataonekana leo. Dunia itamuona mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kutambulishwa Simba Sports Club.
Sawa, mmepewa bure siku.
Sijapewa taarifa rasmi na viongozi wake kuhusiana na Sowah, lakini nimeona taarifa kutoka Singida Black Stars ya kwamba wame mazungumzo ya wakubwa, rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mlezi wa timu ya Singida Big Stars, inaitwa Singida Black Stars, Big Star Black, Singida Black Stars, ya kwamba wamezungumza kikubwa na ikaamriwa Sowah aje Simba Sports. Mimi binafsi bado kwenye sanduku langu lile sijakabidhiwa taarifa ya Sowah. Ehe, nasubiri viongozi wangu wanaambia bwana Sowah huyu hapa na taarifa yake ni hii, nenda kawaambie wana Simba. Lakini tukirifaa taarifa iliyotolewa na Singida, kwanza tuanze kwa kumshukuru mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba. Kama ni kweli kilichofanyika ndicho hicho, basi anastahili pongezi kubwa kweli kweli, kwa sababu ametupa silaha ya maana kweli kweli. Jonathan Sowah hakuna timu yoyote isiyetamani kuwa naye. Hata yeye naamini kabisa amemtoa Sowah, lakini bado angetamani kuwa na Sowah. Ni mchezaji wa kipekee na naamini tangu ligi ya Tanzania imeanza hakuna mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo akafunga mabao 10.
Ndio.
Maana yake ni kwamba huyu sio kiumbe cha kawaida, huyu ni extraordinary player, huyu ni mchezaji wa maajabu mno, huyu ni mchezaji hatari vibaya mno, huyu ni mchezaji anatisha kuliko ukoma, huyu ni mchezaji wa kiwango cha ajabu, yani hakuna hata maneno mazuri ya kumzungumzia Jonathan Sowah kwa uwezo na ubora aliyokuwa nao. Kwa kama Singida wametupa, na nikapewa maelekezo kwamba Singida wametupa, yani wametumia sisi Simba Sports Club, basi anastahili pongezi sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na sisi tutatoka hadharani kumshukuru kwa hilo, wala hatuoni aibu. Lakini baada ya hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika. Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
Ah, unasema mnapenda vya bure.
ama watu wengine ndio wanaumia sisi kupewa Sowah. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Feisal Salum Fei Toto.
Enzi hizo.
Sio zamani sana, tarehe ilikuwa Julai 23 mwaka 2018.
Tofauti mwaka tu na tarehe, maana pia ni Julai.
Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Feisal Salum bure na Singida.
Singida United.
Walipewa Feisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Okay.
Kweli?
Mwaka 92 tuliwaazima za moyoni Mogela Golden Boy akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Za moyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure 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 kabisa. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida, unamkuta yeye bwana nyuma mwiko Duke Abuye bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa?
Hizo sio mkopo.
Azizi Andambwile bure, nani taja jina eh?
Walienda kwa mkopo bana kina Kibabage.
Bure. Nickson Kibabage bure, kocha wakapewa bure
Kocha.
eh?
Chukua.
Bure kapewa. Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo nyinyi mmeona muende
Metacha Mnata huwa anahama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure.
Au mmeshawahi kuona mkataba wowote wanasainiana? Sisi
Hapana.
Mkopo
kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika.
Okay.
walisema alisajili Yanga alafu anacheza Singida kwa mkopo.
Sisi tunamjua mwenye mbwa wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobevu wa masuala ya kupewa bure. Kwa hiyo hawapaswi kuingia. Lakini kwa nini wanapata mchecheto? Ziko sababu kuu mbili nitawaeleza kitaalamu. Sababu ya kwanza ni wivu. Wivu kwa maana ya kwamba wanatuonea wivu sisi kumpata Jonathan Sowah. Sina hakika kama tumeshampata, lakini kama tumempata Jonathan Sowah, maana yake ni kwamba wanatuonea wivu kwa sababu wanajua ubora na umuhimu wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo wanaanza kupata wasiwasi wa maisha yao, sababu wanafahamu Jonathan ni mchezaji wa aina gani. Ndio maana wanaanza kulialia, na wao walipambana pakubwa kumpata Jonathan Sowah, lakini wakala za uso Jona mwenyewe amechagua kuja Simba Sports Club.
Nimkataa.
Alisema
Ana nidhamu, anasema injinia baba yake, Yanga nyumbani kwao.
Yale alikuwa ni maneno tu ya kumpelembeja. Jonathan Sowah ameichagua Simba Sports Club. Kama ni kweli, I'm not sure, hapa nazungumzia tetesi.
Wamethibitisha kile Singida. Singida wamethibitisha.
Sasa la kwanza ni wivu, wanaotuonea wivu sisi kumiliki mali ya aina ile ya Jonathan Sowah. Just imagine kwenye timu yako una Jonathan Sowah, alafu una Elie Mpanzu, alafu una mchezaji ambaye amecheza Club World Cup, chini yao yuko Jean Charles Ahoua, namba 6 yuko hapa chini, alafu kuna Kagoma, alafu kuna kaka yake na N'Golo Kante.
Nante. Bado na South.
Wataacha kuogopa unadhani?
hata
Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inafanya wao wapate maumivu, na sasa wanaumia mwili mzima kila wakikumbuka Jonathan Sowah. Lakini sababu ya pili inawafanya wapate mateso ni uoga. Uoga kwa maana ya kwamba wanaogopa sasa kama Singida amepata ujasiri wa kutupa mchezaji sisi bure, maana yake ni kwamba wao tunakwenda kukata mrija wao wa kupata wachezaji bure. Zamani walishazoea, wametengeneza kamfereji wachezaji kuja bure kutoka Singida kwenda nyuma mwiko. Sasa wanaona kama Singida anaweza kupeleka mchezaji Simba Sports, maana yake sisi mrija wetu, mfereji wetu utakwenda kuzibwa rasmi. Ndio maana wanapata uoga. Sijui mnaelewa eh? Hiyo imewaingia akilini. Huo ndio uoga wao, lakini uoga wao unakwenda mbali zaidi ya kwamba itafika siku kwa sababu wao pale Singida walikuwa ni kama shamba la bibi, yaani wanayemtaka wanamchukua, yaani ni simu moja tu. E bwana wewe nani sijui, hebu panda ABC hapo, tutakupokea Ubungo, njoo ujiunge Simba Sports.
Piga.
Walikuwa wamefikia hatua hiyo, waliona ile kama Yanga B fulani hivi. E bana wewe kocha, sasa sikilize, hebu chukua nani hapo, chukua gari hapo, njoo mpaka Dumila tutakupokea. Walikuwa wameshafikia stage hiyo. Sasa kitendo cha sisi kuingia pale na kuchukua mali ya maana imewaogopesha kwamba itafikia siku sisi kuna mchezaji tunamtaka, alafu na Simba wanamtaka, watakwenda Simba Sports. Kwa hiyo ule uwepesi na ule urahisi wa sisi kuchukua mchezaji Singida utakuwa umefia hapo, sababu ya uoga waliokuwa nao. Lakini sisi tuwaambie tu kitu kimoja, kama ni kweli tumemchukua Sowah, basi sisi tumechukua mali iliyokuwa thabiti kweli kweli ambayo tunaamini itakwenda kutusaidia. Lakini wapo wanaokwenda mbali, ana nidhamu.
Oropi.
Sisi Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Haruna Moshi Shaban Bobani, akakaa Simba miaka 8 safi. Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Jonas Gerald Mkude miaka 15. Kila siku waandishi mlikuwa mnamwandika tu mtu wa nidhamu, mara sijui nini hivi, mara sijui nini, lakini 15 years Mkude ameishi Simba Sports Club.
Bonge ya kabila kumshinda.
Sisi Simba Sports Club tumeishi miaka 2 thabiti na Bernard Morrison mpaka alipomaliza mkataba wake.
Kwa sisi ni wataalamu
Kwa nidhamu.
wa kuishi na watu ambao nyinyi mnahisi hawana nidhamu. Lakini unaweza kukuta mchezaji huko nje anaonekana hivyo, lakini ndani ya kambi akawa ni mtiifu kweli kweli. Kwa sisi hata kama atakuja kweli, maisha yake yatakuwa mazuri. Lakini wacha niwaambie kitu. Inawezekana kama ni kweli Sowah amekuja bure Simba Sports Club, lakini gharama ya kumlipa Sowah mwenyewe personal, gharama zake ya kumlipa inazidi gharama ya wachezaji wote wa nyuma mwiko waliosajiliwa msimu huu na walioongezewa mikataba.
Kweli?
Ah.
Semaji hapo anatupiga sasa.
Kumlipa
Hapo unadanganya. Kwani unajizuia kucheka? Unajizuia kucheka semaji.
Kuamini maneno yako semaji. Kama wanacheka
Semaji, unaweza ukarudia tena kwa mlango.
Ngoja.
Thibitisha kama hiyo
Hata
Itilie msisitizo.
kama tumepewa bure Jonathan Sowah, bado sijathibitisha kwenye kitengo changu.
Tuendelee.
Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, hiyo bure inawezekana ikawa ni biashara baina ya Singida na Simba, ikawa bure, lakini gharama ya kumlipa Sowah, unajua kuna hela ya klabu na klabu, alafu na ile inakuja kwa mchezaji. Gharama ya kumlipa Sowah, endapo mipango yetu itakuwa sawa sawa, gharama ya kumlipa Sowah Jonathan ni zaidi ya usajili wote waliofanya nyuma mwiko kwa wachezaji wapya na waliowaongezea mikataba.
Simba
Semaji. Are you sure?
Chuo.
Sasa hapo niambie kuna bure?
Hamna budi. Hamna budi.
Kijana amekunja kwanja mrefu. Mpaka sasa hivi wametambulishwa wachezaji wangapi?
Nani?
8. Hao wote ukiwajumlishia fedha walizopata na walizopata vilabu vyao haifikii fedha anayopata Jonathan Sowah kama atakuja Simba Sports.
Eh? Kwa hiyo ndio kama mchezaji analipwa pesa nyingi zaidi.
Bado.
Unga mnao.
Jinsi nimeona bilioni 87 tajiri ameweka pale kwa ajili ya masuala mazima ya uendeshaji wa Simba Sports. Sasa je, twende swala jingine.
Kwa sawa natake.
Semaji, sasa maisha.
Semaji tumeona watu wanategemea basi maji ungezama baharini kwenda kutoka ile boxi, lakini umebaki kwenye mtumbwi. Semaji maji ya West ni bado.
Mimi ni commander in chief.
Nini sana?
Unajua commander in chief? Mimi naelekeza. Sio umeelewa eh? Bana, jeshi hili lipite huku, commission hii ipite huku, alafu mimi nabaki pale kituoni. Wewe bwana vipi? Mbona umeondoka?
Mpaka mchini kabla ya
Eh? Betri imezima.
Kwani semaji bado una energy?
Ah, mbona mnajipanga jamani? Yes, sio niseme.
Energy bado.
Sababu baada hapa nakwenda zangu Misri, hatuonani tena.
Ah, sina.
Anapumzika Misri.
Tunakutana airport.
Swali lilikuwa nini? Haya, kuta
kuzama baharini.
Ingia baharini.
Kwa mimi nisingeweza kuzama baharini, mimi nilibaki juu kwa ajili ya kusoma ramani. Kuangalia inawezekana kuna maadui wanakuja, tunawashambulia. Sababu usajili sio jambo dogo mzee. Kuna mtu kuna mtu aliiba karatasi akakosea kusoma jina, akasoma Conte badala ya Kante.
Kwani vyombo vilikuwa chini mno.
Akaenda akawavabisha wenzie. Kwa hiyo ilikuwa lazima nibaki juu pale kwa ajili ya kulinda sanduku likija nilipokee. Na mimi
Watu ile semaji nimekaa muda mrefu ndani.
muda mrefu, msimu mzima kaka. Alafu limetembea bahari zote saba. Imeanzia Atlantic, Pacific, Black Ocean, sijui nini the Ocean, mpaka kufika pale Indian Ocean. Tukalichukua pale wanaume.
Msemaji, umetuambia leo ndo tunaenda kushuhudia kile kibegi ambacho kimechukuliwa kwa kuona mchezaji wa kwanza.
Mnashusha vyote kwa pamoja.
Tupe sifa kidogo za huyo mchezaji ambaye tunaenda kumshuhudia siku ya leo akitambulishwa kwa mara ya kwanza.
Nitawapa sifa zake baada ya kumuona.
Lakini mnatambulisha wote kwa pamoja.
Sasa
Airport.
Imekuwa kura za maoni hizo wewe. Hii ni mmoja mmoja. Wa wa wa.